Tumepata maisha ni foleni, tumejipanga. Akiondoka mwenzako bado wewe. Asifiwe Yesu. Acha nikupatie ushuhuda mwingine mzuri. Juzi Jumaa hii, wiki hii Jumatatu nilienda kazini. Ilipofika saa 9 hapo nikapigiwa simu. Naangalia ile namba ni geni. Asifiwe Yesu. Nikashika ile simu. Yule mwenye aliongea pale akaanza kuongea. Mimi naitwa Anthony Kiti. Sawa? Ndio jina langu mimi. Sasa yule aliongea akasema, Anthony Kiti, habari yako? Akasema mzuri. How are you? Akamwambia I'm fine. Mimi iko shida kidogo nataka kuona wewe. Unamjua mtu huyo? Asifiwe Yesu. Mimi iko shida nataka kuona. Kamuuliza ni nani? Akataja jina lake, sitasema. Alipotaja jina ni mtu wa pale pale tunafanya kazi kubwa hapo. Asifiwe Yesu. Nataka ona wewe. Akamwambia uko na shida gani? Tafadhali kuja nyumbani yake na mimi nitakueleza mzuri. Kisha ishi wapi? Akamwambia naishi mtu hapa. Tafadhali kama fika Oasis please. Mimi nitakuja chukua wewe hapo peleka nyumbani kwangu. Asema ni sawa. Katoka saa 12 haraka sana. Maana si unaitwa na mkubwa. Kaenda haraka. Nashangaa kuna nini? Kashuka pale Oasis na akaniambia nisiondoke, waje kunichukua na gari yake. Ghafla nikampigia simu, ndio hii gari ikaja. Piga kona hapo, akaniambia tafadhali panda. Tena namuona na heshima zingine za ajabu ajabu. Sio kwani kuna nini? Tafadhali panda. Akanipeleka mpaka pale Kemwe hapo, tukaingia hapo ndani. Sikuulizwa kitambulisho hapo, maana niliingia na mkubwa. Asifiwe Yesu. Kuingia hapo ndani tukaenda kwa nyumba yake. Anipeleka mahali hapo kando, yeye na mke wake na watoto wake. Akaanza kuniambia, mimi kisha pitia shida hapa na nimeuliza uliza, akaambiwa iko mmoja mtumishi mmoja anaweza saidia wewe. Nikaambiwa ni wewe. Kaanza kupiga mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Kama angalia kwa uso ni wale wako na ready hapa. Hey. Bibi hajui Kiswahili ni Kiingereza. Na Kiingereza ni lugha ya Roho Mtakatifu. Asifiwe Yesu. Sasa ikaanza hapo. Bibi ndio ana maneno mengi. Kiingereza nacho ni kile kimechanganya na Wahindi. Inabidi usikize tena kwamba na earphone. Hey. Kabidi nikasema mzee aongee, mzee naye akaongea. Anasema sisi tuna shida, huyu mtoto kutoka ni mzae. Ana miaka 2 sasa, analia kila mara. Anaumwa. Kila wakati anaumwa, anaenda naye hospitali, pesa zangu zimeisha. Nimeenda naye kwa daktari, nimeenda naye kwa wanahitaji wale wa mapasta wao wa kuomba. Nimempeleka kule akaombewa, anasema mpaka mwisho. Yule daktari akamwambia huyu mtoto kuna kitu spiritual, si kitu ya nani. Maana mwili yako vizuri. Mtoto analia na anaumwa kila mara. Na miaka 2 sasa. Akaniambia huyu mwingine naye hebu muangalie, uniambie ana shida gani. Nikamwambia nieleze kwanza. Roho hajaniambia. Akaniambia huyu naye wakati ilipokuwa mtoto mdogo alikuja akachukuliwa nguo zake. Nilikuwa na maid hapa, akachukua nguo zake, akakata kata vipande, akachukua, akaenda. Tangu hiyo siku naye pia shida ni ya kugonjeka, mwili umeharibika. Akiongea hivyo sasa mimi napewa ujumbe wake yeye mwenyewe binafsi. Nikamwambia wewe nawe toka ununue gari. Naona ulinunua gari. Toka ununue gari, kuna mtu alikuja akaingia kwenye gari. Toka siku hiyo maisha yako pesa hata uelewi zinaenda wapi. Muhindi aliinuka. Kaanza kumwambia mke wake, wakaongea Kihindi, sikupata kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye akanambia kweli kweli wewe mtumishi wa Mungu. Akanambia sasa nakwisha ombea hawa na baadaye nataka eleza zaidi kwa ajili yangu. Nataka fungua maisha yangu. Kamuuliza sasa mimi nimekuja hapa ni mtumishi wa Mungu na wewe unaabudu wale wengine. Na mimi nimekuja hapa, utakubali Yesu wangu? Akaniambia ndio maana nimekutafuta. Hey, asifiwe Yesu. Hey. Nikamwambia sawa. Akaniambia pesa zangu sielewi. Tangu nitoke India nikuja hapa Kenya. Nikaenda pale kwa kampuni nyingine moja raba.
Maisha yangu vizuri vizuri maisha yangu, lakini nilipoingia hapa maisha yangu yameharibika. Nikamwambia nitoka ununue ile gari ndio iliharibika. Akaniambia nataka unipe maisha yangu yafunguke. Nikamwambia wacha nianze nao watoto. Kaombea wale watoto kamaliza. Kaombea maji kampatia mtoto, kamwambia utamnywesha utamuosha. Akanambia njoo kwa jiko. Kaenda akaekelea mkono ule mfereji kauombea. Kila maji yanayotoka hapo akinywa afunguliwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomaliza hapo, milango ya bedroom ilifunguliwa na kwa niingie kila mahali niombee. Mpaka kwa bedroom. Hey, asifiwe Yesu. Nikaingia kwa bedroom nikaomba. Anasema ekelea mkono mattress. Yaani ameweka imani na kwamba ukiekelea mkono atalala. Anasema huyu mtoto kwanza halali hapo hivi mpaka asubuhi. Huyo mwingine ambaye ndio nilikuwa nimeitiwa. Tatizo lingine halali yako macho mpaka asubuhi. Akaniambia ekelea mkono mattress, ekelea mkono mattress karibu 4. Mkono nikiomba. Mpendwa, niliingia mpaka chooni nikiomba. Takasa hiyo nyumba. Maana nakuwa niingie mpaka mahali kwenye kwa corridor. Ananiambia aombe hapo. Karusha rusha maji kila mahali kamaliza. Akaniambia sasa nataka kile umeniambia, sijawahi kwambia, lakini umeniambia vile vile ambavyo napitia tangu ninunue gari maisha yangu sielewi. Na sijawahi kwambia wewe ni mfanyaji kazi, sijawahi kwambia. Tuko kiwango tofauti sana na wewe. Lakini kile umekiona ndivyo nilivyo. Naomba unisaidie maisha yangu ifunguke. Kamwambia nipe mkono wako. Haya, wakati akinipatia mkono, bibi naye amefika. Bwana Yesu asifiwe. Utaomba Kizungu ama Kiswahili? Asifiwe Yesu. Ama utaomba Kichonyi? Nikasema Roho wa Mungu wewe una nguvu, naomba ile lugha yangu. Kaomba Kiswahili. Kaomba akamaliza. Kaondoka. Nikamwambia kuanzia leo, na waliniambia nisivue viatu, niingie vile nilivyo. Hey! Bwana asifiwe. Anasema kanyaga vile vile na viatu zako mpaka kila mahali. Unajua siri hapo? Anataka waache anointing zote hapo. Nami nikamaliza kuomba, kamaliza, nami nikatamka nilipofika mlangoni nikasema kuanzia leo nyumba hii imefunguliwa na maisha yako yamefunguliwa. Akanipandisha kwa gari yake akanipeleka Mtwapa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi Alhamisi alikuwa ameniambia nirudi hapo, lakini nikashikika sikurudi. Alipoangalia masaa imeenda sijarudi hapo, akanipigia simu akaniuliza nikuje nikuchukue hapo kazini tukuje ama umesemaje? Nikamwambia tafadhali, leo nimeshikika sitaweza kuja, lakini nataka unipatie matokeo, watoto wanaendaje, nyumbani kuko namna gani? Akaniambia mtoto wangu toka muombee halii tena, uko vizuri, analala. Asifiwe Yesu. Sema analala, yule mwingine naye ako vizuri, kwa nyumba kumetulia. Nikamuuliza umeamini Yesu? Akasema nimeamini Yesu. Asifiwe Yesu. Pata ufunuo. Kama Wahindi wanakubali Yesu, hii huduma inaenda kimataifa. Haizuiliki. Kufikia hapo hakuna kuzuilika. Ni kupanda juu. Bwana asifiwe. Baada ya kuja kulala nyumbani leo Ijumaa kuamkia jana Jumamosi, kaota mkubwa mmoja wa serikali kwa ndoto akanikujia akaniambia, wewe umekuwa ukiharibu kazi zetu nyingi sana, na tena unaharibu, na tena unaendelea kuharibu kazi zetu nyingi, na tena utaendelea kuharibu kazi zetu nyingi. Tumejipanga kukufuata, hata kama umefichwa, tukikukosa hata pambana na watendakazi wako. Nikamwambia ile roho imenificha itawaficha hapa. Nikamwambia kule kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hayo maneno, yale mambo yanafanyika hapa, shetani huwa hataki. Lakini ushuhuda wa mwili, wapendwa, nilisema Yesu mwanaume wa wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wana ready hapa huwa hawatambui mambo yote ya Mungu, lakini ukiona amesujudia Yesu, wapendwa, Yesu anainamisha kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa rafiki yangu, na unajua ni nini?
Huyo mkubwa kabla iwe mchungaji aliwahi nifikisha kwa HR nikaandikishwa warning letter na makosa ambayo sikuyafanya. Yeye aliforce kwa lazima niwepewe warning letter. Akaforce nikapewa warning letter ya pili, ikawa bado moja nifutwe kazi. Leo hii nimeenda omba nyumbani kwake. Asifiwe Yesu. Hey, Mungu afanye jambo wale adui zako siku moja waje wakupokee kwa heshima, akupokee kwa heshima tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo anointing hiyo ifanye adui yako aje akuinamie hivi. Mimi nilikuwa najua nafutwa kazi, hata mama yenu sikuwa mwambia. Alisema ya kwamba mimi yeye akiingia kazini mimi huwa ninaharibu zile mashine kwa shift yake hasitoi mali. Na yeye ni mkubwa. Mpendwa, nilipoa nilileta wiki moja mbili zenyewe hapa, najua kwisha hii. Lakini kumbe Mungu alikuwa ana mambo anayatengeneza. Huyo huyo amenisalimia, how are you? Huyo huyo amenifuata na gari. Huyo huyo nimeomba mpaka kwa bedroom. Asifiwe Yesu. Sipenye kwako ila anointing ifanye kazi tu siku moja. Asifiwe Yesu. Upokee katika jina la Yesu iwe hivyo kwa maisha yako. Asifiwe Yesu. Na itatimia hii. Si ni ibada tosha hii. Hiyo anointing ifanye kazi kwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaweze kuingia kwenye neno la Mungu. Mungu anashangaza. Mimi amenishangaza. Kuna tangazo lote nimelisahau pengine? Naamini hakuna tangazo nimelisahau. Nashukuru Mungu kwa sababu leo tutaombea vijana, single mothers, nitaenda kuombea hapa, alafu ndio tuweze kuingia katika ukombozi, kuombea mahitaji mengine mbalimbali. Aminini Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu ile ibada ya jana ile nilifanya wakati ule, nimesikia shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kuwajibu hata maombi haya ambayo utaomba hapa leo. Katika ufahamu wangu wa Biblia na katika muda wa kukaa katika huu utumishi, nimekaa kwa muda mfupi sana kwa huu utumishi. Leo hii niko na miaka 2.5 kwenye huu utumishi. Lakini pale mahali Mungu amenitoa, nimetunza maisha yangu na wokovu wangu kwa sababu ya pale mahali alinitoa. Niliishi nikijua kwamba kweli duniani waganga wasikudanganye, hakuna kitu anaweza, Mungu ndo anaweza. Na katika muda huu mfupi nimekuwa kwa huduma, nimeombea wengi. Hata kabla nianze kanisa nilikuwa bado nawasaidia watu kuwaombea. Nimekuja kujua ya kwamba tatizo lolote lile ambalo lina mtu maishani mwake, kwa Mungu linawezekana. Bora tu yule mtu abebwe na maombi, Mungu huenda akalitimiza lile jambo. Ikiwa yule mtu atabebwa na maombi, naye mwenyewe atulie, huwa lile jambo linatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bora yule mtu abebwe na maombi mara kwa mara, lile jambo la kuja Mungu analijibu. Ndio maana hata nimetangulia kushuhudia kwa ajili ya kuhusu huyu mzee Menza, alitendewa, na wengi hapa mnazo shuhuda mmetendewa. Nimekuja nikapata ufahamu katika neno la Mungu na nikajua kwamba Mungu ni muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo la mshinda. Ni mwanadamu ndio hujiweka kando na Mungu, lakini anayetulia Mungu humtendee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muhimu sana kuatendi ibada. Usikubali kukosa ibada, kwa sababu kama umekuwa ukichunguza katika roho, kila ibada hapa imekuwa na maana yake, na kuna jambo inatendeka kwenye hiyo ibada, na kuna shuhuda huwa zinakuja kupitia kwa hiyo ibada. Kwa ibada moja iliacha mtu alienda nje, kwa ibada nyingine ikaacha mtu mmoja akaenda nje, kwa ibada moja iliacha mtu yuko kazini, Kwa ibada moja imeacha wengine wamepona pressure hapa. Yule mamangu ambaye amekuwa akitumia inhaler yuko hapa. Umemwona? Amekuwa akitumia inhaler. Nyosha mkono vizuri. Inhaler ulitupa kwa nyumba au hujaitumia tena? Oh, iko lakini utumii. Alikuwa anatumia inhaler kwa ibada moja, inhaler kando. Jua umuhimu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe na visababu ukakosa ibada. Zile ibada unakuwa unashawishiwa kwamba usiende, hizo ibada huwa zimelengwa ni zako. Sasa unaambiwa usiende ili ukose kile ambacho ungekipata. Nataka utazame ulimwengu kiroho. Wakati ukisikia huna nguvu ya kwenda kanisani, hiyo siku jitahidi ondoka unaenda kanisani. Kwa sababu sana sana kwenye mambo ambayo huwa yamepangwa ni yako kapokee, huwa si rahisi ibilisi akuachilie hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia usikubali kukwazwa na wenzako. Kukwazwa na mwenzako hapa uache kanisa. Nimejua kuna watu ni werevu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni werevu. Hata nikupatie hii jambo. Kuna watu ni werevu hapa hapa. Hata inaweza kuwa ni yule umekaa naye hapa. Asikukwaze mwenzako ukaacha kanisa. Kuna watu wako kando, hawaji hapa kanisani. Walikuja mara moja lakini hawaji tena. Lakini akipata fungu la 10 yatuma kwa madhabahu, renti watoa, kununua plot watoa, lakini haji. Jiulize kwa nini anafanya hivi? Kuna kitu amekijua kwa hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akikukwaza wewe ukienda na yeye anafanya vile, nani mwenye atakuwa amepoteza? Ni wewe ambaye utakuwa umeenda. Nimeona hayo hapa, nakwambia jambo ambalo naliona hapa. Hawataki kuja lakini ni wana wa madhabahu hii. Sasa kama amekukwaza wewe ukaenda, yeye bado ni mwana wa madhabahu hii. Kuwa na wivu useme hapana. Hata kama ulinikwaza, tutakuwa sote hapa, damu ya Yesu itatusafisha, tutasameheana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikafundishe neno fupi tu, alafu tutaingia katika maombi, lakini nitafundisha kwa utaratibu. Tuamini Mungu. Baba wa mbinguni, nakushukuru mchana wa leo kwa ajili ya wakati huu tunapoenda mfalme kusikia neno lako kutoka kwako. Jehova, tunajikabidhi mikononi mwako jinsi tulivyo, kipindi hiki, dakika hii, hata sekunde yote. Mfalme, nena nasi. Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa mwalimu, uchukue akili zangu, mawazo yangu na kinywa changu, wanao hawa tupate kushibishwa na wewe. Hakuna neno unalituma bure, kila neno liko na malengo na sababu. Nitumie kama chombo na takasa wakati huu na majira kwa damu yako Yesu na moto wako. Kila maroho yote ya usingizi, mahangaiko ya mawazo yote naivunja kwa jina la Yesu. Tawala mfalme, na ni kwa Yesu Kristo tunaamini. Amen. Nataka nikaweze kufundisha kuhusu nguvu za kuwa fulani. Nguvu za kuwa fulani ndizo nataka nikafundisha. Kuna nguvu nyingi. Hapa niko na nguvu tatu, lakini mimi nitakufundisha nguvu mbili tu. Nguvu ya kwanza ni hii nguvu ya kuwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu nyingi. Kuna nguvu za Mungu na kuna nguvu za giza, na zote zinafanya kazi na zote zinaitwa nguvu, lakini kuna nguvu ambayo huzidi mwenzake kati ya hizo mbili. Nguvu ya Mungu ni nuru, na hiyo siku zote humeza giza. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunaishi nyakati za vita vikali sana, hasa kwa watu waliomwamini Kristo, hasa kwa kanisa ambalo linafanya deliverance. Ulimwengu wa giza huwa haupendi hilo kanisa. Ninaishi nikijua ya kwamba ni adui kwa wengi ambao hawajajua, ambao wako kinyume na mambo yanayofanyika hapa. Waumini wa Mungu, watumishi wa Mungu na wenye katika miungu mbalimbali. Najua kwao mimi si mtu mzuri kwao. Hivyo nimejua hata mimi rasmi ya kwamba bila nguvu siwezi kuwa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia dunia hii unaona kwamba Idadi ya wanaoteseka ni wengi kuliko wale ambao hawateseki. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kunakosekana nguvu za masikini, hana nguvu za kuwa tajiri. Asifiwe Yesu. Nafundisha kwa ufupi nisikize vizuri. Yule masikini anataka kuwa tajiri, lakini hawi tajiri kwa vile alivyo, kwa sababu kuwa tajiri inahitaji nguvu ndio uwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mapenzi ya Mungu ya kwamba sote tuweze kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Injili kwenye kitabu cha Warumi 1:16. Kitabu cha Warumi 1:16. Injili yenyewe haiwezi enda mbele ama kufikia mtu mpaka akaweza kupata wokovu bila nguvu. Injili yenyewe bila nguvu haiendi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukahubiri masaa matatu, lakini kama mahubiri yanafanya mtu analala zee, kianza kuhubiri na muimbia lala pale, anasinzia. Inahitaji nguvu pia nayo yule mtu kuweza kuelewa hayo maneno, kumfikia, yapoteze usingizi na yamponye. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Paulo akasema sionee haya injili ya Mungu kwa sababu ni nguvu ziletazo wokovu. Injili yenyewe ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wahubiri hubiri masaa matatu, kusoma vifungu karibu 20, lakini utasikia shuhuda hata moja hapo. Kuna madhabahu zimejengwa vizuri mpaka ni mataa hapo kwa madhabahu kumepambwa vizuri, kila kitu imepambwa, lakini hakuna shuhuda hata moja ya ambayo Bwana ametenda, kwa sababu hata mtu kupona inahitaji nguvu. Asifiwe Yesu. Na nipata vizuri. Yesu hakuja kuhubiri kwa sababu ni mwana wa Mungu, bali alikuja kudhihirisha nguvu za Mungu. Yeye mwenyewe ni nguvu za Mungu. Kitabu cha Luka 4:18 akasema kwamba Roho ya Bwana juu yangu, amenipaka mafuta kuhubiria watu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sawa na kusema nguvu za Mungu zi juu yangu na nimetumwa kufungua watu. Ndivyo alikuwa akimaanisha kusema. Tumebakia vile tulivyo kwa sababu tumekosa nguvu za kuwa. Pengine hujanipata, ngoja nikutafsirie vizuri hizi nguvu za kuwa, ili nikienda na wewe niende na wewe vizuri kwa unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ushawaiona mtu akiwa hana pesa, hana pesa kabisa, alafu piga na yeye story kuhusu maisha yake, alafu anakwambia mimi nikipata mshahara nataka nikafungue biashara pale, nataka nikafanye maendeleo fulani. Alafu akipata ule mshahara ni mteja apatikana, zikiisha ndo anakuja. Ushaona mtu kama huyo? Wengi hawasemi, maana wengine wako hapa. Asifiwe Yesu. Akiwa hana pesa ana plani nyingi, lakini hakuna hata moja anafanya, na kazi anayo na anapata pesa. Lakini akipata pesa hafanyi. Kwa sababu gani? Hana nguvu za kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hana pesa anakuja na karatasi pale na kalamu, anaanza kwambia hapa nataka nijenge nyumba ya room mbili hapa. Anaichora vizuri nyumba ya room mbili, anunua mbao, simiti. Hana pesa hapo. Akisipata ile karatasi inatupwa mbali kabisa. Haya, safari zinaanza marikiti, akirudi naenda kusalimia mtu hapa, nakuja zikisha huyu. Haya, asemaje? Au usinisumbue. Nafikiria maisha yangu. Hana pesa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kila amekipanga na maneno, kule kukitekeleza katika matendo imeshindikana kwa sababu inahitaji nguvu. Asifiwe Yesu. Umenipata vizuri? Hata wewe si unatamani kuwa mtu fulani? Si umewahi kutamani kuwa mtu fulani? Lakini leo siko vile vile. Si hata kuna watu ni wagonjwa hapa. Ametamani kuwa mzima lakini bado hajakuwa mzima. Ameombewa lakini bado hajakuwa mzima. Maana hakuja shuka nguvu ndani yake za kufanya awe mzima. Zinashuka leo uwe mzima katika jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Sasa naongea kuhusu hizo nguvu za kuwa.
Kuna kijana ametamani kuolewa lakini haolewi kwa sababu zile nguvu za kumfanya awe mtu aliye kwa ndoa hazipo. Na kuna mama aliolewa alafu akatupwa nje kwa sababu nguvu zilikuja zikamtupa nje. Watamani kurudi, harudi kwa sababu hakuna nguvu za kumrudisha. Asifiwe Yesu. Unanipata sasa kuhusu kuongea nguvu za kuwa? Kuna mtu ashawaifungua biashara, akaifungua vizuri, akachukua loan, akafungua biashara. Mwezi mmoja wa pili biashara ikafa, akasema nimerogwa. Kumbe hajarogwa, ni kwamba hana nguvu za kuwa mwana biashara. Sasa ile inabaki ni nini? Akiuza pale, ukipita viazi wanunua, ukipita dera wanunua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine amewahi karanga viazi na akafilisika mwenyewe kwa sababu hana nguvu za kuwa mwana biashara wa kukaranga viazi. Akaranga viwili, vitatu, vitatu, viwili mdomoni. Ka jioni anasema hata sijui pesa zinaenda wapi we. Naona ni majini haya. Kumbe amekula mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile nguvu ya kumaintain hiyo biashara hana. Ndio naongea kuhusu nguvu ya kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ushaisikia mtu akwambia mimi nataka nije niwe mtu mkubwa sana kule maishani, lakini mpaka leo ukimwona yuko vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Maana kule kuwa mtu fulani inahitaji nguvu. Kule kudownload yale uko nayo katika maono yako alafu yalete katika hali halisia, ndio hiyo inahitaji nguvu, na hiyo nguvu ndio naziongelea. Bwana Yesu asifiwe. Mmenipata vizuri sasa? Kuwa mwana wa Mungu inahitaji nguvu, ndio uwe mwana wa Mungu. Fungua nami kwenye kitabu cha Yohana 1:11 hadi 12. Kuwa mwana wa Mungu inahitaji nguvu ndio uweze kuwa mwana wa Mungu. Kuna watu wengi husema kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Kuna watu wengi husema mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini wewe mwenyewe ukamwangalia ukasema Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kukutana na mtu kama akikwambia mimi ni nabii mkubwa sana wa Mungu, alafu wewe mwenyewe ukisikia roho yako kusema Kwa sababu hizo nguvu za kuwa kile anachokiongea wewe hukioni. Asifiwe Yesu. Kuna watu husema mimi nimeokoka, lakini wakati akisema hivyo ukimwangalia unaona mtu ambaye hajaokoka, lakini anakuambia mimi nimeokoka. Asifiwe Yesu. Kuwa mwana wa Mungu unahitaji nguvu. Kuna wengine washasema mimi nimeokoka, watu wakasema hata huyu ameokoka na waenda kanisani. Kama mko hapa. Asifiwe Yesu. Tusome Yohana 1:11 na 12. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Alikuja kwake, lakini walio wake hawakuweza kumpokea, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo. Kitabu cha Biblia cha nani, ukienda kwa Kiingereza nakwambia aliwapatia power. Walipewa nguvu za kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Walipewa nguvu za kuwa. Waliompokea Yesu Kristo walipewa nguvu za kuwa mtu fulani katika maisha. Nataka nikufundishe ili uelewe sasa kwamba kama tuko hivi tulipewa nguvu za kuwa, mbona hatui vile tulivyo? Hapo ndipo utapata picha kwamba ulimwengu kuna nguvu za giza zinatembea. Bwana Yesu asifiwe. Aliyempokea Kristo, maneno haya ya Yohana yanaeleza kwamba alipewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Sasa tukisema kuwa uwezo wa kuwa ni sawa na kusema nguvu za kuwa. Lakini leo hatupo katika vile ambavyo tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuwa vile tunavyotaka inahitaji nguvu. Na kama hatupo vile tulivyo, kwa nini hatupo vile tunavyotaka? Kuna vitu zinafanyika. Fungua kitabu cha Yoshua, nitakueleza vizuri hapa.
Kueleze maneno ambayo Mungu mwenyewe alikuwa anaongea na mtu. Hapa ndipo utanipata vizuri zaidi. Yoshua 13 mstari wa kwanza na wa pili. Basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Toshea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikueleze hapa, kiendeleza kuongea nguvu za kuwa. Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba miaka yako imeenda sana na kuna na uzee wako umekuwa zaidi, na kuna nchi nyingi ambazo unastahili uzimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anamaanisha nini hapa? Ama hapo unapata ufunuo gani? Roho Mungu akanipatia ufunuo hapa ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa kucheleweshwa. Unapata kwamba Mungu vile ulivyo, kuna kitu nyingi sana ambazo yeye mwenyewe amezipanga uwe mpaka sasa unazimiliki, na zingine uzimiliki kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbona uzimiliki? Na pia lakini mbona kule mbele ni ukuta hakuendeki? Kwa sababu hakuna nguvu za kuwa. Sasa huyu alikuwa amekuwa mzee, Mungu anaona unatakikana umiliki nchi nyingi sana, lakini muda wako umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa ambapo naongea neno hili la nguvu za kuwa, kitabu hiki nilikipewa katika maono nikiomba. Niliomba alafu nikalala. Nilipolala nikapewa kitabu hiki. Nilipoamka nikalala tena, nikaletewa maono haya ambayo kama ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikapelewa kwenye boma moja, kama kuna wasichana watatu. Yule mkubwa alikuwa amekaa mahali kwenye kulikatwa mnazi, amekaa hapo juu, leo shina la mnazi. Amekaa hapo ameegemea kitu hapo, ana majonzi sana. Wawili wamekaa huku, wadogo zake yeye wamekaa huku. Yule mmoja kati ya wadogo wawili, mmoja ako kwa ndoa. Yule mmoja ndo hayuko kwa ndoa na huyo first born. Wakawa wamekaa hapo, mimi nikatokezea upande huku. Nilipotoka huku nikaanza kumuuliza direct yule mkubwa, nikamwambia hawa, nataka nigesi miaka ya huyu. Wakasema gesi ana miaka mingapi? Nikamwambia huyu nikiangalia ana miaka 38. Wakasema no, ako na 40 plus. Nikasema ako na 40 plus na hajaolewa. Nikatokwa na machozi kule kwa ndoto, kamfuata kampatia mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoamka ndipo nikapata hivi nguvu za kuwa. Miaka imeenda Joshua, na kuna mambo mengi yanahitajika ayamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini miaka imeenda. Ni sawa na huyu mtu miaka imeenda, lakini bado amecheleweshwa, hajapata ndoa. Mungu akukumbuke mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amekosa nguvu za kuwa mwanandoa. Ukiangalia 40 years za leo, ukijaribu kufikiria kibinadamu, huyo mtu amekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikuelezee nyingine ambayo niliona. Nikaletewa tena wasichana wengine wawili wamepevuka zaidi. Lakini kule kwa ndoto nikaona ako na nywele moja black, moja white, black white, black white. Wote wawili. Mmoja alikuwa ameketi, mmoja amesimama kwenye mlango. Kauliza, mbona nywele zako ni black white, black white? Kaniambia utu uzima umeingia na bado siko kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Zipo nguvu za Mungu zitakupeleka. Kama Mungu alimpatia Sara mtoto akiwa na miaka 100, hata wewe hujachelewa. Asifiwe Yesu. Sasa kukosekana kwa nguvu za kuwa mtu fulani kwa maisha ya mtu kunamfanya mtu anabaki vile alivyo. Na hii siri hii wachawi wengi sana huwa nayo. Wakiangalia mtu hivi, anaona nyota yako ni nzuri, huyu mtu ataenda mbali, atakuwa mtu fulani. Sasa wanakuzima usiwe mtu fulani.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifundisha watu kwenye kitabu cha Mathayo, ukianza mlango wa kwanza unaona Yesu alianza kufundisha watu. Akafundisha watu, akafundisha watu, akawafundisha watu kutoa sadaka, akawafundisha watu kuomba, alafu akaja akafundisha watu, alafu akaja akawapatia watu nguvu za kuamrisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aliwapatia watu nguvu za kuamrisha? Kwa sababu kuna mambo mengine yasipoamrishwa hayaondoki. Na alipomaliza kuwapatia nguvu za kuamrisha, walienda kukemea pepo zikatoka. Walipo maintain kile kiwango, akaja akawapatia nguvu za kuzidi zaidi ya zaidi. Akaambia kwamba nimewapa amri, mtakanyaga inge na nyoka na hawatawahi wadhuru, mtakula sumu na hazitawahi wadhuru. Hizi ni pawa tofauti watu walipewa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba Mungu aachilie hizo nguvu hizo hizo zipeleke mtu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nikitazama hivi naona sura za watu wengi ambao wangekuwa mtu fulani katika maisha, lakini hayuko hivyo. Nikitazama hapa, kwa sababu kumekosekana nguvu za kuwa. Zile nguvu umekuwa ukiambiwa nazo zimekuwa ni nguvu bado hazikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Mama hakosi kilio, kila anayemwona hakosi kilio. Bwana Yesu asifiwe. Kila anayemwona aidha amevaa vizuri atembea, ukimuuliza hakosi tatizo linalotatiza. Ni kwa sababu lile tatizo ako nalo, kwa sababu hakuna nguvu za kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha hivi ya kwamba sisi wa Kristo, mimi na wewe, kwa sababu ya kupokea Yesu Kristo tulipewa hizo nguvu za kuwa. Sisikii mtu akisema amina. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea, lakini aliyempokea alipewa hizo power za kuwa mtu fulani. Sasa kwa nini hatui mtu fulani? Ni kwa sababu kuna vita, kuna pepo, kuna wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Juzi Jumapili nikasema watu wafunguliwe macho ya rohoni. Kama kuna mchawi katika kanisa hili, Mungu atambeba. Asifiwe Yesu. Na narejelea tena leo, hii kanisa si mahali kwa mchawi kujificha, wale wako hapa. Asifiwe Yesu. Utabebwa na lift ya kwenda opposite hapa. Yaani unifuate mapema uniambie, nitakusaidia nikutoe kwenye madhabahu ya uchawi. Lakini ukibaki hapa atafungua watu macho ya rohoni utaonekana. Asifiwe Yesu. Na leo nenda kuomba nguvu za kuwa zishuke juu ya kanisa hili, na watu watakuwa viumbe vingine tofauti. Sasa ukiwa na madhabahu ya uchawi, chunga utabebwa hapa. Asifiwe Yesu. Nguvu ya pili ni nguvu ya kuamrisha. Kuna watu hukemea pepo lakini haiondoki. Ushawahi sikia hiyo? Kuna watu wanalisauti akiongea, tafikiria ni Mungu ameshuka hiyo. Bwana asifiwe. Tafikiri si inakoroma sauti. Lakini akikemea mchawi anasema hata ndo leo tuko sote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu za kuamrisha. Siku moja nikalala katika maono, nikafundishwa kitu fulani. Yaani nikwambie ndoto. Wengine wanaijua. Nikachukuliwa akapelekwa pale Weighbridge, kuna ule uwanja uko pale, wale mahali kuko open. Kasimamishwa pale, nikaambiwa angalia kule mbinguni. Nilipoangalia kule mbinguni kukatoka sauti ya kwanza. Ile ya kwanza ilisema katika jina la Yesu, lakini ilitoka ile base yenyewe. Katika jina la Yesu. Ikatoka hapo angani. Nikaisikiza vizuri. Ikatoka ya pili kama yangu, katika jina la Yesu. Lakini nikasikia malaika yote imeninuka. Alafu nikaulizwa swali, kati ya zile sauti mbili gani inatoa pepo? Akasema hii nyembamba. Nikaamka. Kajiuliza, nilikuwa Mungu unanifundisha nini hapa? Roho Mungu akaniambia nilikuwa nakufundisha nguvu za kuamrisha katika sauti. Bwana Yesu asifiwe. Yesu katika kitabu cha Mathayo alifundisha watu kukabiliana na hisia. Alianza kufundisha watu kukabiliana na hisia. Ukipigwa huku mgeuzie na huku. Najua wengi hawataki hapa. Akasema mtu akikupokonya kanzu moja patie na la pili. Akienda na wewe maili moja nenda na yeye maili mbili. Akawafundisha watu kutoa sadaka, kwamba ukitoa sadaka mkono huu usijue, utoe sadaka ni siri yako. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza hapo akaja akawafundisha watu kuomba.
Walipojua kuomba, akawapa nguvu za kuamrisha. Akawaambia, nimewapatia amri, mkemee mapepo na maradhi na itatoka. Na wakaenda. Walipoenda wakemea, zikatoka kweli, wakarudi wakifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndipo unapata nguvu ya kuamrisha. Kwa nini unakemea na haviendi? Kwa sababu hakuna power za kuamrisha. Si sauti nzito, si kitambi, no, ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa na nguvu za kuamrisha, hata usipoomba ukitamka linaenda linatendeka, kwa sababu kuna nguvu za kuamrisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kimekosekana leo ni hizi nguvu mbili, nguvu za kuwa fulani na nguvu za kuamrisha. Hizi ndizo zimekosekana kwa mtu wengi sana hii dunia leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikaombe Mungu aachilie hizi nguvu mbili mchana wa leo hapa. Ukiwa kijana ukavikwe nguvu za kuwa mtu aliye kwenye ndoa yake. Ukiwa mama single mother uvikwe nguvu za kwenda kwa ndoa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mzee na una ugonjwa upewe nguvu za kuwa mzima, uzima wako uregeshwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako. Ile ndio nilikuwa nataka nikufundishe. Kile kipo ambacho kinakutesa na kimekaa muda mrefu ni kwa sababu hakuna nguvu za kuwa. Kila Mkristo anastahili aweze kuwa na viwango fulani vya kiroho, akiamrisha vitu zikienda hata mbali na kuombewa. Lakini leo haviwi kwa sababu hakuna zile nguvu za kuwa fulani. Ukimuuliza mtoto anakwambia kwamba mimi nilikuwa nina pasi vizuri. Yule mamangu yuko wapi? Huyu hapa. Mama. Huyu hapa. Huyu mwingine hapa. Asifiwe Yesu. Unaongea na wewe. Umekuja kushuhudia, mbona kushuhudia? Msichana wako? Ndio nilikuwa nimekumbuka hiyo. Njoo hapa mwanangu Fakiro. Nataka niongee kitu hapa, nifundishe kitu. Njoo hapa. Haya. Huyo alikuwa ana perform vizuri shuleni. Huyo alikuwa perform vizuri shuleni. Amepokonywa nguvu za kuwa mzuri na alikuwa ni mtu ambaye ako vizuri hapo mbeleni. Baada ya deliverance hapa, zile pepo zilipotoka, unaendeleaje shuleni?
Na perform vizuri.
Piga Yesu makofi. Au unaweza ukarudi. Baada ya maombi akawa yule mtu ambaye alikuwa anastahili awe sasa. Wewe uko vile watakuona hivi, lakini ile original yako haipo. Ikiwa watu watakujua wewe ni nani. Umesikia ule ushuhuda wangu, mtu aliniandikisha warning letter, ule ushuhuda ule mwingi. Aliwahi niandikisha warning letter kwa HR mbili. Lakini leo hii nilienda nikaomba nyumbani kwake na yeye ndo aliniita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati ule nilikuwa ni mtu mwingine tofauti, na sasa zile nguvu za kuwa ziliposhuka ameniita nikaenda nikaomba kwake. Vile vile na wewe nguvu za wewe kuwa mtu zikishuka juu yako, kuna watu watakupigia makofi ambao walikuwa wanakusonya. Bwana Yesu asifiwe. Uko vile ulivyo, lakini wewe ni mtu mwingine tofauti. Ni kwa sababu hakuna nguvu za kuwa. Lakini leo zikishuka ukawe yule mtu ambaye anatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna watu wanipata, unanipata kweli? Bwana Yesu asifiwe. Uko vile ulivyo kwa sababu hakuna nguvu za kuwa. Mnajua maana ya kuambia kwamba umekanyaga lift hapa? Hamjajua maana yake. Ni kwamba umekanyaga lift hapa upeleke ukawe. Asifiwe Yesu. Unabebwa tena soft bila kustruggle, ukawe mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mgonjwa ukawe mzima. Hakuna siku Mungu aliumba akiwa na kasoro. Aumbe mwanadamu na kasoro, sitaiona hiyo. Kazi ya Mungu yote ni njema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tukaingie katika maombi. Nataka uachilie moyo wako. Nataka uachilie moyo wako. Tutaenda katika maombi.
Naomba Roho Mungu anipe taratibu ile mwongozo wa kuombea vijana. Tunaenda kuabudu sasa. Tukishapenya katika maombi, katika uwepo huo huo, nitawaita vijana, mtapanda hapa kwa madhabahu. Kuna mwongozo huu nilipewa nilipoanza maombi hii wiki. Mtapanda hapa madhabahuni na bahasha yako tu. Nyote pandeni hapa madhabahuni, nitawaita kwenye huo wakati. Na mimi mtatoshea hapa. Alafu uamini Mungu. Maana nitaomba Mungu aachilie nguvu za kuwa. Vijana wanapopanda hapa wakati huo nikiwaita single mothers, mtakuja hapa. Nyote hapa. Hii itakuwa ishaondolewa. Mtakuja hapa. Wale wenye wanatamani kurudi kwa ndoa. Vile vile kama umebeba bahasha yako, umechukua bahasha, utakuja nayo tu hapa. Alafu nitaongoza kwa maombi. Nitaomba Mungu aachilie hizo nguvu za kuwa. Na hizo nguvu za kuwa Bwana akiziachilia zitashuka mpaka huko huko tu. Ninakushauri beba imani. Yule mzee nilimwombea maombi machache sana, yule mwenye anatumia haja ndogo na mpira. Ako na mpira. Nilimwombea maombi machache sana. Hata ushuhuda akishuhudia hapa nilisikia roho yangu ikinipasuka. Amini Mungu hapo ulipo hapo. Ninaomba nguvu za kuwa mtu fulani zishuke kwenye kanisa hili, ili ukitoka hapa ukawe mtu fulani. Ukiwa una kazi ukawe mtu wa kuajiriwa. Ukiwa ulipangwa wewe uwe ni mwanabiashara hii dunia, na leo hii wewe si mwanabiashara, hizo nguvu zikupeleke ukawe mwanabiashara. Funga macho yako. Baba nanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea, Bwana Yesu.
Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea.
Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea, Bwana Yesu.
Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea,
Twanyenyekea,
twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea.
Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea, Bwana Yesu.
Twanyenyekea, Baba twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea.
Chini ya msalaba wako Baba,
Twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea.
Baba chini ya uwepo wako,
Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea.
Baba chini ya miguu yako Baba,
Twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea.
Yesu wangu, Baba chini ya miguu yako Baba,
Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea.
Yesu chini ya miguu yako
Baba twanyenyekea
ya Baba, tembea tukuone Baba yangu. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu. Ni wewe Mfalme wa amani, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe mchana wa leo, ni wewe Baba, ninakuita Baba, wewe tu Yesu. Ni wewe shuka utende, ni wewe, ni wewe Yesu. Ni wewe kwa maisha yangu, ni wewe, nitabaki na wewe. Ni wewe kwa safari yangu, ni wewe Baba, ni wewe Yesu. Ni wewe kwa kanisa lako, ni wewe Baba, shuka utende Bwana. Ni wewe mfalme wa amani, ni wewe, ni wewe Bwana. Achilia moyo wako mbele za Mungu sasa tu, jimwaye mbele za Mungu tu, mimina nafsi yako mbele za Mungu. Kuna jambo litaenda kutendeka mchana wa leo, kuna nguvu zitaenda kutanda juu ya anga na juu ya kanisa hili, na hazitakuacha. Kuna nguvu za Mungu zitaenda kushuka, utaenda kuwa mtu katika familia yenu. Umedharauliwa vya kutosha, watu wamekusonya, wengine ni mawifi zako, wengine ndugu zako, wengine ni majirani, maana wamekuona hali hiyo hiyo. Mimi na moyo wako mbele za Mungu, kuna nguvu zitaenda kushuka mchana wa leo, na hizo nguvu hazitakufanya ubaki pale ulipo. Mimi na moyo wako tujinyenyekeze, panda katika anga ya Roho, panda katika anga ya Roho. Bwana Yesu, natakasa anga yote kwa damu yako na moto wako. Natakasa hewa yote hii kwa damu yako, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hewa katika jina la Yesu ibadilike, katika jina la Yesu. Hewa ibadilike, iwe utukufu na uwepo wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, anga ya kanisa hili ibadilike, mchanga ubadilike, ukuta ubadilike, kila kitu kibadilike. Maana Bwana Yesu aenda kushuka, maana Bwana Yesu mahali hapa unaenda kutenda la ajabu. Oh yes. Takasa Bwana Yesu mfalme kwa damu na moto wako, anga zifunguliwe, kila maroho ya kufunga anga ninazikamata kwa damu ya Yesu. Roho za kufunga anga, watu wasifunguliwe, hizo roho na pingua anga yenu katika jina la Yesu. Kila maroho ya kuweka utatu mkavu katika anga, kuzuia breakthrough ya ukombozi, hizo roho, huo ukuta na upasua kwa damu ya Yesu. Upasuliwe huo ukuta, hiyo pasia ipasuliwe kwa anga, pasuliwe kwa anga. Kila uchawi wa kuzuia anga watu wasikombolewe, na upige kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Sasa achilia moyo wako tu, achilia moyo wako, na katika uwepo huo sasa ninaita wale vijana na single mother na yule ambaye ametamani kupata mtoto amekosa. Sasa unaweza kuchukua nafasi mkaja hapa mbele. Achilia moyo wako pale ulipo. Yesu yu mahali hapa, malaika wa Bwana mahali hapa. Macho ya rohoni ifunguliwe uone. Unaweza sasa ukapanda kwa madhabahu, wale vijana na single mother takuja hapo tu, na kama umekuja kuvunja madhabahu yote ile, utasimama kwenye hawa mama wa mama single mothers, utasimama na bahasha ya kwa kuvunja madhabahu tu hapo. Alafu pale nyuma ulipofungua moyo wako tu, vijana mtapanda kwa madhabahu, tasimama vizuri, mtoshee nyote hapo. Fungueni mioyo yenu, mimina moyo wako mbele za Mungu ukiwa umeshika hiyo bahasha yako mkononi hivi. Kama hauna, mimina moyo wako mbele za Mungu. Hakuna kitu Bwana haoni. Macho ya Mungu yanaona kanisa hili mchana wa leo. Pale ulipo nyuma, nyosha mikono yako juu, usitoke katika uwepo wa maombi. Anza kumimina moyo wako mbele za Mungu, maana kwa wakati huu ndipo ninakuomba Mungu, na Mungu aliye hai aliyeniita, Mungu mwenye nguvu, yule ametenda miujiza mahali hapa, yule anafanya ishara na maajabu. Hizo nguvu zinaenda kushuka mchana wa leo, utavikwa nguvu, utatoka hapa mtu mwingine, na utaenda kukutana na anga ambayo ulikuwa unastahili uwe. Hiyo anga ndio utaenda kukutana nayo. Fungua moyo wako pale. Roho wa Bwana yu mahali hapa. Kuna machozi inafutwa, kuna kilio kinanyamazishwa, na unapewa kicheko, maana nguvu za kuwa haya mavazi umevikwa kwa maisha hata uonekani. Bwana akufungue mchana wa leo. Nani huyu aliyekufunga? Nani huyu aliyefunga maisha yako? Nguvu za Mungu zimtafute. Aliyekutupia magonjwa, aliyekutoa kwa ndoa, aliyekuzuia usiende kwa ndoa, mchawi, laana, mapito ya wazazi, jirani yeyote aliyekutupia hivyo vyama vya wachawi, anayekuzuia usiende nje ya Kenya hii kikazi, na nyota yako imestahili kwenda nje kikazi, wale wanaozuia watafutwe mchana wa leo, watafutwe. Damu ya Yesu damu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa. Imba damu, damu ya Yesu,
Safisha kabisa
damu ya Yesu damu husafisha. Imba damu Baba, damu ya Yesu,
ya Yesu, safisha kabisa damu ya Yesu, safisha kabisa damu ya Yesu, safisha kabisa
damu ya Yesu, damu ya Yesu. Imba damu, imba damu, imba damu,
damu ya Yesu, safisha kabisa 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 damu ya Yesu, safisha kabisa.
damu ya Yesu, imba damu, imba damu, hiyo damu, oh, imba damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, oh. Damu ya Yesu husafisha, ndiyo yenye nguvu za kumfanya mtu awe mtu fulani kwa maisha.
Ukiwa madhabahuni vijana, una sadaka ya kuweka hapo chini ya madhabahu. Napogusa kwa madhabahu tu. Na wamama hapa ndio kwa basha weka hapo kwa madhabahu. Yaachilieni hapo chini kwa madhabahu. Na mwinue mikono yenu juu. Hata ukiwa kule nyuma, inua mikono yako juu. Fungua moyo wako tu. Nimetakasa madhabahu hii usiku, nimetakasa kanisa hili usiku, pembe zote kwa damu ya Yesu. Achilia moyo wako sasa katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, kila sadaka ambayo imegusa madhabahu hii, Jehova Nisi unaishi na kutawala. Ikiwa mtu amezuiliwa asienende kwa ndoa yake, ikiwa mtu amezuiliwa asirudi kwa ndoa yake, huo uchawi umefanywa, bwanake akamatwa katika jina la Yesu aliye hai. Uanguke, uanguke wa uchawi, uanguke kama vile Sauli ilivyoanguka vikanda kwa macho yake alipoguswa na mtumishi wa Mungu. Nguvu za Mungu ziguse, ziguse we mzee, ziguse we mzee, ziguse we mzee. Kijana aliyefungwa asikanyage kwa ndoa. Madhabahu haina talaka, madhabahu ina ndoa na harusi, katika jina la Yesu aliye hai. Kila kifungo naamurisha king'oke. Toka, toka kwa vijana hawa, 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 ng'oka, ng'oka kwa vijana hawa katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza moto kwa madhabahu hii, moto kwa kanisa zima, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Tafutwa, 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 tafutwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, natakasa maji haya kuwa damu yako na moto wa Roho Mtakatifu ninapoyaachilia ndani ya wana hawa kwa hema hili, kila roho ikamatwe. Nguvu zako mfalme zitue mahali hapa mchana wa leo katika jina la Yesu aliye hai. Ng'oka in the mighty name of Jesus. Funga macho yako tuko mahali hapa. Kuna vitu zinatembea katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza kila kifungo, ng'oka in the mighty name of Jesus. Siwa na nguvu vifungo, achilie mtu. Kila kifungo ng'oka katika jina la Yesu. Kamatwa na nguvu za Mungu. Ng'oka in the mighty name of Jesus. Ng'oka in the mighty name of Jesus. Ng'oka in the mighty name of Jesus. Kamatwa katika jina la Yesu. Uchawi usiwe na nguvu. Uchawi kamatwa katika jina la Yesu. Kamatwa katika jina la Yesu aliye hai. Shiwa na nguvu in the mighty name of Jesus. Shiwa na nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Kamatwa. Toka kifungo. Toka kifungo. Toka kifungo. Toka kifungo. Achilia mtu. Nguvu. Nguvu. Achilia moyo wako na kamatwa. Roho Mtakatifu mwenye nguvu na uwezo wa milele, usiyeshindwa, mwenye uwepo wa kipekee katika jina la Yesu aliye hai. Huu ni uzao wako umewaleta kwa sababu na malengo. Huu ni uzao wako. Kila mwanadamu ni kazi ya mikono yako katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna mtu aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Kila mtu Bwana Yesu ulimleta kwa mpango wako na makusudi yako. Mfalme wa falme, naomba nguvu zako Jehova Nisi zenye uwezo, zenye kufungua maisha ya mtu, zenye kupiga uchawi katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu za Roho Mtakatifu, kila maradhi, kila maisha ambayo si ya mtu anayopitia katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu za Bwana zifinike maisha ya mtu. Nguvu za Bwana zifinike maisha ya mtu. Nguvu za Mungu zifinike maisha ya mtu. Kila maroho ikatwe na nguvu za Mungu aliye hai. Uchawi na kutangazia nguvu za Mungu, toka kwa maisha ya mtu, toka kanisa hili, Mtu asiendelee kimaisha katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zipige, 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 zipige. Laana kamatwa in the mighty name of Jesus. Kamatwa, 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 kamatwa katika jina la Yesu aliye hai. Kamatwa, kamatwa, kamatwa na nguvu za Mungu. Takaswa kwa damu ya Yesu, takaswa kwa damu ya Yesu, takaswa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu aliye hai. Safishwa, kamata, shua na nguvu, mwachilie hizo nguvu zifanye kazi. Nguvu zikupeleka kwa makao yako in the mighty name of Jesus. Nguvu zikupeleka kwa makao yako. Peleka kwa nguvu za Mungu aliye hai. Pelekwa, pelekwa, pelekwa katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu zikupeleke. Nguvu za Mungu kanisa zima. Nguvu za Mungu kanisa zima. Moto kanisa zima. Moto kanisa zima. Moto kila kona. Moto kila kona. Moto kila kona. Moto kila kona. Katika jina la Yesu. Nguvu za miujiza. Nguvu za miujiza. Kila mahali unapotarajiwa kufika utafikishwa. Ufikishwe katika jina la Yesu. Ufikishwe in the mighty name of Jesus. Ufikishwe katika jina la Yesu. Ufikishwe katika jina la Yesu. Toka ibilisi. Toka popote ulipo ndani ya kanisa hili. Shetani, ng'oka. Nguvu. In the mighty name of Jesus. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu aliye hai. Shuka na nguvu. Shuka na nguvu, achilie. Hizo misheni zako zikufe. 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 Zikufe hizo misheni zako ambazo unazifanya mahali hapa. Shuka na nguvu. Achilia kile umekishikilia sasa hivi. Achilia. Achilia haraka. Achilia the mighty name of Jesus. Achilia. In the mighty name of Jesus. Lakini hapo chini. Achilia mtu. Nyota ya mtu. Nguvu ambazo zipeleke hiyo nyota iende mahali hapo stahili kuenda. Hiyo nyota itafutwe katika jina la Yesu. Hiyo nyota itafutwe mahali kwenye ilifichwa. Itafutwe hiyo nyota, itafutwe hiyo nyota, itafutwe hiyo nyota, itafutwe hiyo nyota, itafutwe hiyo nyota ambayo alichukua katika jina la Yesu aliye hai. Mulitoa kafara mkachukua hii nyota. Rudishiwa. Rejesha hiyo nyota. Yeyote aliyetumia hiyo nyota na anayetumia sasa ing'oke juu yake. Naona nyota za watu, ndio hiyo nyota inarudi katika jina la Yesu aliye hai. Iregeshwe hiyo nyota, iregeshwe hiyo nyota. Wewe uchawi ukufe, madhabahu za giza zianguke. Nikikuwekelea mkono utarudi pale nyuma. Nataka watu wako kule nyuma watasonga hapa mbele. Kuna kitu kinaendelea pale nyuma. Nani mikono yenu, niwekelee mkono hapa. Nyinyi wa mama mlio hapa mbele. Katika jina la Yesu aliye hai, naachilia nguvu za kuwa mtu fulani dunia. In the mighty name of Jesus. Kila nguvu zilizokutesa na zishukisha chini. Laana, uchawi, roho ya giza, madhabahu kila aina yote ambayo si ya Mungu, naishukisha chini in the mighty name of Jesus. Vunjika madhabahu, vunjika, uachilie maisha yake. Mikono yako juu, uende haraka. Enda, osha mikono yako, mwachilie kila umemfunga maishani mwake kwa ndoa. Ng'oka, bye bye. Toka kila laana, magonjwa kutoka kwa ukoo ambayo ulipitia kwa ukoo, zote zimwachilie kama Ibrahim alivyotenganishwa kwao. Tenganishwa na hizo vitu, magonjwa kila aina yote, inheritance yote itoke. Ina mikono yako ile juu. Kweli. Enda. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Mighty name, I set you free. Nenda pale nyuma sasa. Tutulie katika uwepo huu. Katika jina la Yesu aliye hai, nguvu za Bwana zitafute kila ambacho kimesimama kwa maisha yako ambacho si cha Mungu. Katika jina la Yesu aliye hai, nashukisha chini nguvu za giza za mateso kwa maisha haya, na ninaachilia nguvu za Mungu aliye hai, nguvu damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. In Jesus mighty name. Hizi nguvu zinakufanya kuwa mtu katika ulimwengu huu. Katika jina la Yesu aliye hai. Kamata in the mighty name of Jesus. Nashukisha chini kila elimu isiyokuwa ya Mungu. Chini. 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 Chini, achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Ng'oka! Hili vazi lote lishike moto ambao umemvisha katika jina la Yesu aliye hai. Lishike moto, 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 utosi mpaka wayo. Moto! Chomeka! Takasika kwa damu ya Yesu aliye hai. Na achilia nguvu sasa za kuwa mtu fulani katika jina la Yesu aliye hai. Mifano ya watu walio katika familia nimeing'oa katika jina la Yesu. Pokea nguvu hizi in the mighty name of Jesus. Kawe mtu in the mighty name of Jesus. Na kamata mchawi yeyote anayekamata maisha yako na kuyawinda, na mkamata kwa damu ya Yesu aliye hai. Mchawi na kuyumbisha kwa nguvu za Mungu, toka! Nateremsha chini anga zako ndani ya maisha ya mwana huyu, nazishukisha chini zote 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 katika jina la Yesu aliye hai. Chini, chini. Runinga zako nazivunja kwa damu ya Yesu aliye hai. Takasika kwa damu ya Yesu aliye hai. Takasika, takasika. Hii mikono itakasike yote in the mighty name of Jesus. Takasika in the mighty name of Jesus. Mwili mzima na ufunika kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea nguvu hizi, kawe chombo, kawe mtu katika dunia hii in the mighty name of Jesus. Naona kuna watu wana roho za huduma mahali hapa, lakini huduma zimefungwa fungwa. Fungua moyo wako, hizo huduma zinafunguliwa saa hii. Hiyo nyota ya huduma iliyo juu yako ambayo imezima, hata huwezi kufika kuwa mtu. Kuna mtu ni nabii lakini hajakuwa nabii, maana amefunikwa sio nabii. Roho ya Mungu ivae mtosi wako ufunguliwe, uwe yule nabii ambaye anastahili kutumika katika Mungu aliye hai. Hiyo roho, achilia moyo wako inatendeka. Achilia moyo wako inatendeka. Achilia moyo wako inatendeka. Achilia moyo wako. Naona mwingine ana macho ya rohoni lakini amezima. Mwingine ana upanga wa Roho Mtakatifu. Ina mikono yako upewe upanga wewe uliibwa. Upewe upanga. Ulikuwa na nguvu za kuua wachawi wakakuzima. Upewe upanga uanze kukamata wachawi. Upewe upanga wa Roho Mtakatifu. Upewe upanga, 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 upanga wa Roho Mtakatifu. Regesha upanga, ufyeke, ufyeke, ufyeke. Ufyeke wachawi watishe chini. Kila ambacho kilikuwa juu yako ukazima, nguvu za Mungu zikufanye kuwa mwenye huo upanga. Hey! Hey, the mighty name of Jesus. Upewe upanga wa Roho Mtakatifu. Ulistahili kuwa mhuduma, lakini uko hivyo. Funguliwa katika jina la Yesu. Funguliwa katika jina la Yesu. Ufunikwe na nguvu za Mungu. Naona watu wanapea mbili mbili za macho rohoni hapa. Zifunguliwe hizo pea za macho rohoni. Zifunguliwe. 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 Na zifungua kwa jina la Yesu. Na zifungua kwa jina la Yesu. Na zifungua kwa jina la Yesu. Funguliwa. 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 Funguliwa.
Mungu hutumia watu. Wewe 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 hutumia watu. Huduma ya kufichua siri. Kuna watu wana huduma za kufichua siri hapa. Hizo huduma za kufichua siri zilizofichika zifunguliwe hizo huduma. Siri mpaka za kwenye boma ambazo zilifanyika watu hawajui. Kuna watu wana huduma za kufichua siri. Nguvu za kutumika kwenye huduma hiyo, nguvu za kufanya uwe mtu katika jina la Yesu. Kila laana ambayo ilikuzuia usiwe yule ambaye anastahili awe, katika jina la Yesu aliye hai, kifunguke hicho kifungo, kifunguke hicho kifungo, kifunguke hicho kifungo. Kila hali iondoke katika jina la Yesu, iondoke, iondoke. Kuna watu wana uwezo, uwezo, uwezo katika mikono yao. Oh! Naregesha uwezo wa mtu katika mikono yake, uwezo wa mtu katika mikono yake ambao alikuwa akifanya kitu kinafanikiwa, saa hii hafanikiwi tena. Uwezo uregeshwe, uwezo uregeshwe. Nguvu za kukufanya uwe mwana biashara, nguvu, nguvu za Bwana, nguvu za kufanya uwe kwenye ndoa hata kama wazazi hawakuwa na ndoa, katika jina la Yesu. Na achilia nguvu in the mighty name of Jesus, power of the Holy Spirit. Kijana, kama nimekuwekelea mkono unaweza ukaenda pale chini. Nikikuwekelea mkono utaenda pale chini, pale nyuma tu. Naachilia nguvu za kuwa mtu, naachilia nguvu za kuwa mtu, naachilia nguvu za kuwa mtu. In the mighty name of Jesus. Naachilia nguvu za kuwa mtu, naachilia nguvu za kuwa mtu. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu jinsi alivyopanda madhabahuni hapa, wanaposhuka nguvu ziwavae. In the mighty name of Jesus. Nguvu, nguvu. Aliyezuiliwa mpaka na miaka 40 na above hawezi kuwa mahali kwenye anastahili. Nguvu ukawe mtu, nguvu ukawe mtu, nguvu ukawe mtu katika jina la Yesu. Nguvu, nguvu in the mighty name of Jesus. Nguvu za kuwa mtu, nguvu za kuwa mtu, nguvu ukawe mtu in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu aliye hai, inaamrisha kila kongwa za giza ziishiwe kwenye madhabahu hii. Kila madhabahu iliyoinuliwa kwa maisha yako inamishwe chini ya madhabahu hii. Chini, chini, kila falme, kila pembe za kiwachawi shiwa na nguvu. Mahali umekanyaga ni nchi tofauti katika jina la Yesu. Ni nchi tofauti, ni nchi tofauti, ni nchi tofauti. Maagano yenu ikufia hapa msalabani, ikufia kwa madhabahu hii. Inua mikono yako uende, inua juu, juu, inua mikono yako juu uende. Maroho ya kuchelewesha, bye bye. Wachawi hawa kweli. Roho ya madhabahu ipige ngome zenu, roho ya madhabahu ipige kweli kweli. Anaenda hivyo hivyo, ndo anaenda, wanaenda, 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 wanaenda. Ijulikane upo Yesu, ijulikane unaweza. Chini, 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 chini. In Jesus' mighty name I set you free. Miguu hii ikakanyage mahali kwenye unastahili uende. Amka, achilia moyo wako ukiwa pale nyuma, na achilia nguvu za Mungu aliye hai. Bwana Yesu naitisha chini kila nguvu ambazo zimetawala maishani mwake kinyume, chini ya madhabahu hii, chini, chini, uachilie maisha yake. Takasika kwa nguvu za madhabahu hii. Takasika, takasika, takasika ukawe mtu, takasika ukawe mtu, takasika ukawe mtu. 1 2 3 4 5 6 7. Kuanzia leo I set your life free in Jesus' mighty name. Kusha, nenda ukawe mtu. Naachilia nguvu za Bwana aliye hai, utakasika kwenye madhabahu hii.
Ilivyopeperusha watu wakaenda nje ya Kenya hii, nguvu hizi zikupeperusha uenende in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu mwana anaposhuka mahali hapa, nenda akawe mtu katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu mwana anaposhuka.